Desidero inviare il mio saluto ai giocatori, ai tifosi e agli spettatori che seguono da vari continenti i campionati mondiali di calcio. Preghiamo per la pace nel mondo e per la fine di tutti i conflitti. La giornata mondiale della pesca celebrata l'altro ieri possa favorire la sostenibilità nella pesca e nell'acquacoltura.
Baba Mtakatifu Francisko mara baada ya katekesi yake na kuanza salamu zake amewasalimia wachezaji na washabiki na watazamaji ambao wanafuatilia tukio la mpira wa kuwania kombe la dunia huko Qatar, na kwamba mchezo wa mpira wa dunia unaoendelea Qatar uwe ni fursa ya kukutana na maelewano kati ya mataifa na kusaidia udugu na amani kati ya watu. Katika dunia ya leo iliyoharibiwa na vita, sala ya Papa Francisko ni kwa ajili ya amani duniani na mwisho wa migogoro yote, na kwa namna ya pekee mawazo yake kwa mateso ya kutisha ya watu wa Ukraini waliouawa. Na katika tukio la Jumamosi tarehe 26 Novemba la ukumbusho wa Holodomor inayokumbusha kuangamizwa na njaa mwaka 1932 na 33 ambayo ilisababishwa na Stalin, pia ni fursa sio tu ya kuwaombea waathirika wa mauaji hayo ya kimbari, lakini pia kwa watu wa Ukraini wengi, watoto, wanawake, wazee wanaoteseka kuuawa kwa sababu ya uchokozi leo hii. Baba Mtakatifu Francisko pia amesali kwa ajili ya watu waliokufa na vilevile majeruhi wa Indonesia waliopata janga la tetemeko la ardhi mnamo tarehe 21 Novemba katika kisiwa cha Java ambako wamekufa watu zaidi ya 250. Aidha, mawazo yake yameelekea hata kwa haki za wavuvi ambapo amesema kazi yao katika siku ya kimataifa ya uvuvi iliyofanyika tarehe 21 Novemba ichangie usalama wa vyakula, lishe na kupunguzwa kwa umaskini duniani. Baba Mtakatifu amepongeza mpango wa Poland wa Red Week unaojikita kuwakumbuka Wakristo wanaoteseka na vijana wanaojiandaa na siku ya vijana huko Lisboni nchini Ureno 2023. Akiendelea pia amekumbuka Padre Giuseppe Ambrosoli, misionari wa Kikomboni na daktari aliyetangazwa mwenye heri Dominika tarehe 20 Novemba 2022 huko Kalongo nchini Uganda, mahali ambapo alifia mnamo 1987. Ushuhuda wake maalumu usaidie kila mmoja wetu kuwa na hadhi ya kanisa moja linalotoka nje, amesema Baba Mtakatifu. Hata hivyo, kabla ya kuanza katekesi, alikuwa amekutana na kikundi cha kimataifa cha mtandao wa wahamiaji cha shirika la Waskabrini, ambapo amewashukuru kwa ujio wao, kwa kazi yao na inayotimizwa. Amewabariki wote na kuwatakia waweze kwenda mbele kwa kazi hiyo hiyo.